Jina naitwa Richard Faustin Kunjumu. Ni kiongozi wa wanafunzi ambao tupo hapa Chuo cha Mafunzo ya Sheria kwa Vitendo, tukichukua mafunzo ya sheria ili baada ya hapa tuweze kuwa mawakili ambao tayari tutakuwa tumepitishwa na chama chetu cha wanasheria. Kwa ujumla katika semina hii ya leo ambayo imefanyika hapa chuoni kwetu, sisi kama wanafunzi wa mafunzo haya ya sheria kwa vitendo tunapenda kwanza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, na pia kwa ugeni huu na uongozi thabiti kabisa wa Wizara ya Katiba na Sheria, ambapo leo hii tumeweza kujumuika pamoja na Waziri wa Katiba ya Sheria Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana akija na ujumbe huu ambao umetoka katika nchi ya Russia kuja hapa sisi kupata yale mapya yote ambayo yanahusiana na kile ambacho sisi tunajifunza. Kiukweli sisi kama wanafunzi tumefarijika sana na tumepokea ujio huu kwa shukrani kubwa sana, kwa sababu haya yote ambayo yatafundishwa siku hii ya leo na ameweza kufundishwa siku hii ya leo na ameweza kuzungumziwa na waziri wetu wa Katiba na Sheria yanatujenga sisi katika kile ambacho tunajifunza. Dunia sasa hivi tumekuwa na uwanda mkubwa sana wa sayansi na teknolojia, na pia katika uwanda huo vile vile kumekuwa na matukio ya hapa na pale ambayo yanahitaji pia knowledge kubwa ya sisi wanasheria ili tuweze kupambana nayo. Hivyo kwa kupitia sheria mbalimbali ambazo zinatungwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria hizo zinaenda pia kukava haya maeneo, lakini pia sisi kama wanasheria inatubidi pia kuweza kupata uelewa mpya na mwisho wa siku tuweze kuyashika na kuendana na zile sheria ambazo zinatungwa katika dunia hii ambayo sasa hivi hatuwezi kuzungumzia mambo bila kusema uwanda wa sayansi na teknolojia. Hivyo sisi kama wanafunzi wa Taasisi ya Mafunzo ya Sheria kwa Vitendo Tanzania tumefarijika na tumepokea kwa mikono miwili ujio huu wa siku ya leo. Tumefarijika sana na kiukweli sisi kama wanafunzi tunaahidi kwamba haya yote ambayo tumeyapata siku hii ya leo tutaenda kuyafanyia kazi kwa vitendo na pia tutayatimiza na kuyatekeleza ili tuweze kuilinda nchi yetu na tuweze kuziboresha na kutumikia sheria zetu ili mwisho wa siku jamii yetu yote ya Tanzania tuwe katika kitu kimoja. Hivyo nichukue fursa hii kuomba pia serikali isiishie hapa, zinapotokea fursa zingine pia itukumbuke sisi wanafunzi na pia iweze kutuletea wataalamu wengine wote. Tulivyosikia leo kwamba wameingia makubaliano kati ya nchi yetu na nchi ya Russia katika kubadilishana wanafunzi na pia wataalamu mbalimbali. Hivyo tunaomba pia hii fursa isiishie leo, iweze kuendelea, na sisi tunafarijika sana kwa kuwa haya ndiyo ya muhimu na yanatujengea nchi yetu hii, hasa tukiadhimisha miaka 60 ya muungano wetu. Hivyo maendeleo ni muhimu yatokee na sheria lazima pia ziwepo, na sisi kama wanasheria lazima tuzidumishe na kuzilinda na kuzitumikia. Hivyo kufikia hapo, na pia kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi kwa niaba ya wanafunzi wote wa chuo hiki cha sheria kwa vitendo Tanzania tunaomba serikali izidi kutuangalia na pia iweze kutuletea wataalamu zaidi tuweze kupata uelewa zaidi juu ya haya mambo ya sheria. Asante sana.